Habari ndugu wasikilizaji. Thamani kwenye mahusiano kwa mwanamke. Jamii yetu ina imani sana katika wanaume, ndiyo maana mzazi akiwa na mtoto wa kike anakiona ameiva. Anajua kabisa kwamba hapa nasubiri msela ajichanganye nichukue hizo, ndo matarajio ya wazazi wetu. Lakini linapokuja swala la wanawake sasa, wenyewe kutojipa thamani, wanajikuta wanawakatisha tamaa wazazi, hasa pale matarajio yanapogeuka kuwa giza. Imagine dadangu, upo kwenye mahusiano au ndoa, hujui thamani yako iko upande gani. Sawa, unatakiwa umsikilize mmeo au mpenzi wako, lakini kuna haja wewe mwanamke utambue hii kitu ni haki yako kabisa, hasa ukiwa unajitambua kama hivi. Kujitegemea nikimaanisha kufanya biashara. Mwanamke umeolewa kwenye ndoa, jitegemee. Kuwa na maamuzi katika ndoa yako, uwe na maamuzi na kauli katika ndoa yako. Kupanga bajeti katika ndoa yako. Kujua thamani yako hasa kwenye usimamizi wa mume wako. Kuwa na uwezo wa kusema no hasa kwenye mahusiano, usiendeende tu utaliwa mno. Kujua wewe ni nani, hii itakusaidia kabisa usiishi kizamani. Usigawegawe mno mwili wako kwa kila mtu, kwani utafanya thamani yako ishuke, maana bidhaa ya thamani dukani haiguswi ovyo, kama mtumba jinsi ulivyo, kila mtu atauchagua. Hizi ni jinsi gani ya kuweza kuipata thamani kwenye mahusiano yako wewe mwanamke. Basi kwa leo ngoja niishie hapa. Usisahau kusubscribe page yangu. Tukutane somo lijalo.